Vitor Roque ama ilikuwaje? Hapo ndipo tutakwenda kujua nini kitakwenda kuamuliwa. Tazama hiyo hapo, alikwenda kukanyaga kiatu cha Vitor Roque,
Mguu wa Frenkie de Jong ulienda sasa hapo hatusemi alikanyaga kiatu, alikanyaga mguu wa Vitor Roque.
ulikanyaga.
Mara nyingi kwenye matukio kama haya hakuna kukanyaga kiatu cha mtu, ila ni kukanyaga mguu wa mtu, na Frenkie de Jong alienda kidogo kumkanyaga Vitor Roque. Angalia inavyoonekana kwenye runinga yako. Angalia mguu huo wa Frenkie de Jong, alimkanyaga kidogo Vitor Roque kwenye eneo la 18, na kwa maana hiyo ni mkwaju wa penalty kama mwamuzi atajiridhisha vizuri.
Kwa Alex, ungekuwa wewe ungefunika hiyo.
Tayari amemkanyaga
Anaomba marudio tena, bado anaomba irudiwe kwa sababu anataka kuangalia na tight ya mkono wa Frenkie de Jong. Je, alimsukuma ama la?
ama ilikuwaje?
Anajaribu kuangalia pia. Tayari mwamuzi ameshaangalia hiyo hapo, ni mkwaju wa penalty. Ameamua iwe penalty na Vitor Roque Tiger ameweza kushinda. Na ni kadi ya nyekundu, alikuwa ni mchezaji wa mwisho. Kadi nyekundu imeenda kwa nani? Kwa Frenkie de Jong ama nani? Ama ni Hans? Hansi Flick anaonyeshwa kadi nyekundu. Red card imeenda kwa Hansi Flick na ametoa kauli ambayo sio nzuri. Bila shaka ametoa kauli ambayo sio nzuri na De Jong ameonyeshwa kadi ya manjano.
Hansi Flick,
Hansi Flick amekasirishwa na ameonyeshwa kadi nyekundu na ni kadi yake ya kwanza nyekundu katika ligi ya La Liga. Lesoso kwenye jukumu la kupiga mkwaju wa penalty, mwenye mabao 5 na asisti 1. Amekosa penalty moja, amefunga mbili. Asilimia karibia 60 za kufunga mkwaju wa penalty. Iñaki Pena katika milingoti mitatu. Je, clean sheet ataipata katika mchezo huu ama inakwenda kuchafuliwa? Jovan Lesoso mabao 5, asisti 1. Ni Jovan Lesoso dhidi ya Iñaki Pena. Nini kitatokea hapa? Iñaki Pena, Jovan Lesoso. Nico Martinez wanaonekana kutoridhishwa na maamuzi ya mwamuzi Alejandro Muniz. Huyu ni mwamuzi ambaye mechi zilizopita zote 6 za Barcelona alizochezesha wameshinda. Je, hii ya 7 watashinda? Ndo tunasubiri hapa tuangalie. Jovan Lesoso left footer, mabao 5, assist 1. Lesoso! Jovan Lesoso ana level scoreboard, anasawazisha hapa, ana equalize. Sema vile utakavyo wewe. Frenkie de Jong anasikitika kweli kweli ndani ya nafsi yake, inamuuma sana. Dimba la Benito Villamarin lote limenyenyuka hapa, mashabiki 54,000. Tazama jinsi ilivyokuwa. Hiyo ndo incident iliyosababisha mkwaju wa penalty. Vitor Roque alipelekea Jovan Lesoso kufunga mkwaju wa penalty, na scoreboard Alex ni 1-1, Real Betis 1, Barcelona 1.
mambo yanazidi kuwa magumu kwa Hansi Flick na kikosi chake cha Barcelona baada ya kukosa nafasi kadha wa kadha. Sasa kipindi cha pili, kocha Manuel Pellegrini amewatuma vijana wake wakafanye kazi ambayo itawapa furaha mashabiki wa Real Betis. Wamekosa nafasi tatu, lakini wametengeneza nafasi nne, na kwenye hizo nafasi nne, tatu walikosa na moja.
TV3. TV3. Game on.